Kiongozi mkongwe wa upinzani nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye ametangaza kwamba atatumia mbinu tofauti kumwondoa madarakani rais wa sasa Yoweri Museveni na sio kupitia uchaguzi, kwa madai mazingira ya sasa hayawezi kuhakikisha uchaguzi huo kwamba uko huru na wa haki. Kutoka Kampala, John Ojambo anaripoti.
Licha ya kushuhudiwa mvutano mkali miongoni mwa wafuasi wa chama cha FDC waliotaka Dr. Kizza Besigye kuteuliwa kama mgombea wake wa urais, kiongozi huyo ameshikilia kwamba hatakuwa miongoni mwa watakaoshiriki uchaguzi mkuu ujao na badala yake kutangaza kwamba atatumia mbinu tofauti kumuondoa madarakani rais wa sasa Yoweri Museveni.
By Byabakama or whatever he's called,
Nchi hii haiwezi kujikomboa kwa mwenyekiti wa uchaguzi kujiandaa kutangaza mshindi mpya na kushtukia Museveni anajitokeza na kuidhinishwa.
going to Kololo to announce that there is now a new winner who is not Museveni.
Wale wanasubiri siku hiyo kumsikiliza Museveni akiwashukuru Waganda bila idhini yetu hatakubaliwa kufanya hivyo.
And for Museveni to come with his heart.
Besigye hata hivyo hajafafanua ni mbinu ipi atatumia kumwondoa Museveni madarakani, akiwataka wafuasi wake kumuunga mkono. Nikiripoti ITV kutoka Kampala, mimi ni John Ojambo.